Ni neno kutoka kwa Mungu, inatua katika maisha ya watu. Hekima ni Mungu mwenyewe. Fasi ya hekima kuko amani, fasi ya hekima kuko utu, fasi ya hekima kuko heshima. Na ndio maana ukiona fasi kuko hekima tunapaita tena paradiso. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mtu mmoja wa hekima katika familia, anaweza kuifanya ile familia kuwa familia ya busara, sababu hekima yake yeye umoja itaambukia wengine. Na nafasi ya hekima kuko nini? Kuko utulivu. Fasi ya hekima kuko amani, kuko usalama, kuko kuongea hata kukiwa ubaya ama kukiwa makaripio. Makaripio inafanyiwa kwa mapendo. Na fasi zingine kwenye hakuna hekima, kuko ukali, kuko kusemana, kuko kuanza kusikiliana wivu, na vitu vyote vyenyewe vinaweza kutuma watu waachane, watu watengane. Na ndio pale kwenyewe hakuna hekima, hakuna Mungu. Fasi yenye watu wanapata hata mtu mmoja wa hekima, kunaweza kuwa uwezekano wa Mungu kuonekana ndani ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo tafuteni hekima, na mwanzo wa hekima ni kumheshimu Mungu. Mwanzo wa hekima ni kumwogopa Mungu. Na wakati wewe unampenda Mungu, unamheshimu Mungu, unamwogopa Mungu, utapenda na wale wenyewe wako karibu yako, utawaheshimu, na maneno yote ambayo utasema utayasema katika hali ya mapendo, pasipo kumkwaza mtu wala kumkosesha amani mtu. Bwana atupe hekima.